Nataka niongee na jambo moja usiku wa leo na mtoto wa Mungu anayenisikiliza. Nataka nikukumbushe tu usiku wa leo kabla hujalala, na wengine wameshalala saa hii, kumesonga sana, ni saa 8 usiku. Chukua nafasi hii utafakari maneno haya, mahali ambapo Mungu amekutoa na vitu ambavyo umepitia. Ukisha vichunguza, basi chukua nafasi ya kupiga magoti kumshukuru Mungu. Narudilia kukuambia, muda huu tulio nao saa 8 ya usiku, simama mahali uliko. Kumbuka mahali ulikotoka na vitu ambavyo vimeweza kupita katika maisha yako, alafu uchukue hatua ya kupiga magoti, uombe, umshukuru Mungu. Na ukishamaliza kumshukuru Mungu, usisahau kuomba ulinzi wako juu yako na juu ya familia yako, juu ya watoto wako. Maana kama umefika hapo uliko, pia watoto wako wanahitaji kufika hapo na zaidi na hapo uliko. Lakini yote yanategemea maombi yako. Mtoto wa Mungu, simama, simama. Unaposikia sauti hii, simama. Na kukumbusha na kuamsha katika usingizi wa kiroho. Unaposikia sauti hii, simama, kumbuka mahali ulikotoka, mahali ambako Mungu amekutoa, vitu ambavyo Mungu amekushindia. Alafu piga hatua, piga magoti, umshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu nakushukuru, maana bila wewe nisingefika hapa, bila wewe nisingepata hawa watoto, bila wewe nisingepata hii kazi, bila wewe nisingekuwa na hii ndoa, bila wewe Mungu nisingekuwa na hii afya, bila wewe Yesu nisingekuwa na hii pumzi ya uhai. Mshukuru Mungu kwa jambo lolote. Nafikiri mpaka hapo uliko, ukikumbuka mahali ulikotoka, kuna jambo ambalo Mungu ashawahi kufanya maisha yako. Na kama unahisi Mungu hajawahi kufanya kitu, pia hata kwa pumzi yako ya uhai unaweza kushukuru Mungu. Piga hatua. Simama katika usingizi wa kiroho. Simama katika usingizi wa kiroho. Piga hatua. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, mtoto wa Mungu. Mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante. Sema neno moja tu, asante.